Katika familia yenu, na watu watasema kweli, nitamshika huyu Mungu, nitamfuata huyu Mungu. Biblia inasema kwamba sasa kuna siri nitakupa. Katika hii siri, hii ndio itakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kuwafikia watumishi wake, anaandaaga mtumishi miaka mingi. Aliandaa Musa miaka 40 na akamthibitisha kwa mambo mengi, akajua Musa atatii. Nikimwambia Musa atafanya, nikimwambia Musa twende Misri ataenda, nikimwambia Musa simama mbele ya Farao atasimama. Alimwandaa kwa miaka mingi. Alipokuwa akimwandaa, akaandaa na ishara na miujiza, ndio watu wapate kuamini. Leo ni ombi langu leo, Mungu atende ishara mpya. Kuna wakati Mungu huwa anatenda ishara mpya, ndio kama umemzoea mtumishi wake uone huyu si wa kawaida. Mungu anatenda ishara mpya. Wiki nzima, hata leo nimeambia Mungu nataka vipofu viwete, nataka wakuje. Anointing iko, haiko hapa, iko huko. Sitoki kwa hii mji kama maishara hazijafanyika. Hizo ishara ni kazi ya kurahisisha Injili. Kipofu akionea hapa, mji wote wa Emali, habari njema zatangazwa kwa maredio. Kuna Mungu ambaye ametenda, kila mtu atakuwa anataka huyo Mungu na watakuja kuokoka, kwa sababu kuna mapepo huwa yanapinga ishara. Kuna mapepo huwa yanapinga ishara na miujiza, ili watu wasiamini Mungu, ili watu waseme huwa kawaida tu yule. Siri hii ishike, na imeandikwa katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5. Kuna siri kwa hapa ndio utendewe. Biblia inasema ya kwamba tukisoma ule mstari wa 4, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Atoke mahali pale, maana atakapokuja anataka kukupata mahali pale. Yule mtumishi wake amekuandaa ili aanze kukujaza na nguvu zake, karama zianze kufunguka. Unabii kama amekuita kama nabii, aanze kukuachilia yale mafuta. Kama amekuita kama mwalimu, aanze kuachilia mafuta ya mwalimu. Kama amekuita kama mwimbaji, aachilie mafuta ya uimbaji. Mungu anataka usitoke Yerusalemu, usitoke kwa madhabahu, ili anapokuja akupate hapo. Ndio siri watu hawajajua. Mahali ambapo Mungu amekuweka akasema uwe mahali pale. Kulikuwa na madhabahu kule Yerusalemu, madhabahu ambayo ilijengwa na Selemani. Akawaambia, mkitaka nikutane na nyinyi msitoke pale. Ukitoka mahali ambapo Mungu amekuweka, Mungu hakufuati kwa kanisa lingine akuletee muujiza, anakungoja. Kwa hivyo ukikaa miaka 5 nje ya mahali Mungu alikuweka, unaendelea kuteseka. Haleluya. Baraka yako inaletwa kwa mtumishi na kwa madhabahu, ili yule mtumishi akikutamkia unapata baraka. Kuna jambo nitawafundisha, sababu kama Mungu ameniita niwafundishe. Kuna mtumishi, kuna watumishi ambao hawa si wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisemi ni nani ama nani, maana sijui, lakini katika uchunguzi wangu katika ulimwengu wa roho, kuna kwa kanisa unaweza enda maisha yako ikaharibika, kwa sababu hata ukitoka kwa ile kanisa yule mchungaji anakulaani. Wananena mabaya. Wale ni maagents wa kuzimu. Maana haruhusiwi mtumishi wa Mungu aliye hai kunenea mtu yoyote mabaya, kwa sababu laana ni laini ya kishetani. Laana haiko katika laini ya Mungu. Laini ya Mungu inatamka baraka tu. Hata kama yule mtu amekosea, anapaswa atamke baraka, maana watu ni wa Mungu, washirika ni wa Mungu.
Mmekuja kwa ajili ya Mungu, mimi ni chombo tu. Bwana asifiwe. Hivyo sipaswi kunenea mtu yoyote mabaya. Na shetani alikamata kinywa cha Musa akageuka akalaani wana wa Israeli. Mungu hakupendezwa kwa sababu hao ni watoto wa Mungu. Sasa ukiwalaani umemfanyia Ibilisi kazi, na Ibilisi anafurahi, lakini Mungu naye anakasirika. Kwa hivyo ninasema hivyo kwa sababu Mungu hawezi kukuweka mahali ambapo utalaaniwa, lakini ukijitoa ujipeleke mahali pengine, ndio unakutanaga na zile laana. Sasa unalaaniwa. Nisikia mwingine akisema nalaani mpaka wale wanakosa kutoa fungu la kumi. Kutoa fungu la kumi ni your choice. Kama umesikia neno la Mungu likisema asifiwe, hiyo ninaachana nayo. Mungu atadili na wewe na atajua vile atafanya, kwa sababu sitafuata kibinadamu. Haleluya. Maandiko inasema kwamba hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Hii ahadi ilikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Aliwaambia msitoke Yerusalemu, maana kunayo ahadi ya Baba ambayo alitamka kwa kinywa cha manabii kwamba siku za mwisho atawamwagia Roho wake Mtakatifu na kila mmoja atamjua Mungu. Mstari wa kwanza, muone ahadi ya Mungu ilikuja ikapata kanisa limejiandaa, ikapata kanisa limeandaliwa na watumishi, ikapata wale mitume wamekaa Yerusalemu, mahali ambapo Mungu aliwaambia msitoke. Wako mahali pale wanaongoja ile ahadi. Kila mtu amekaa kwenye maombi akiomba, Baba, ninaomba usinipite utakapokuja, na mimi ninataka kazi yako, nipatie neema, nahitaji unibariki, natamani kukutumikia na pesa zangu, nibariki. Lakini ukiwa pale Mungu aliyekwambia. Haleluya. Maandiko inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Walikuwepo mahali pamoja wakiwa na nia moja ya kumwabudu Mungu ali hai, wakiwa na shauku, wakiwa na kiu katika mioyo yao ya kumtafuta Mungu. Maandiko inasema walikiwa na taarifa, nguvu za Bwana kukaja kama uvumi wa upepo ukaingia katika ile nyumba, kila mmoja akapokea impartation. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja, si kwa ajili ya wachungaji. Bwana asifiwe. Ni sio vizuri, si vizuri kwenda kwa kanisa ambalo huyo mchungaji tu ndiye ananena kwa lugha, hakuna mtu mwingine ananena kwa lugha. Kwani yeye tu ndiye anajazagwa? Kwani watu, nataka watu wapya leo wajazwe, wapya wawe na ushuhuda. Niko na less than 10 minutes, nguvu zimeandaliwa mbinguni, nguvu zimeshaandaliwa kule, zitashuka tu saa hii. Watu wapya. Lakini kwa nini watu wengi hawajazagwi? Nimeweka vizuizi mioyoni mwenu. Roho wa Bwana anakuja, anakuangalia, anaona umembeba fulani, kuna kinyongo, kuna chuki, anahepa tu kidogo hivi, anaangalia yule mwingine, anaangalia moyoni, anaona hapa huyu ako na upendo, huyu ako na amani, huyu anatafuta katika moyo wake mkamilifu, anaingia. Unasikia ameanza kujiongea. Anaenda kwa yule mwingine, anaangalia moyo kila mtu. Anasema huyu hata hajatubu ile dhambi yake ya jana, anaruka. Anaona huyu amejitakasa, lakini akili yake imegawanyika, yuko kwa ibada na yuko nyumbani. Anaruka. Anaweza jaza watu watatu. Aondoke. Nazungumza juu ya kanisa ambalo kila mtu alikuwa amejitakasa, kila mtu alikuwa anatarajia kuona hiyo ahadi ikija katika moyo wake. Maandiko inasema Roho aliposhuka akapata kanisa limejiandaa, akajaza kila mtu. Napaswa nikikuwekelea mkono kama uko sawa unajazwa. Kama uko sawa hata nisukume tu haingii.
Kuna siku moja Roho Mtakatifu aliniambia usimalize ibada mpaka nishuke niongee ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Na hiyo siku nilijitahidi sana niombe ashukie mtu huyo mtu atumike kama line ya unabii wa direct kutoka mbinguni, ikashindikana. Akaniambia haiwezekani, moyo wake hauko sawa. Akaniambia sasa itabidi nikutumie aingie ndani yangu, lakini alikuwa hataki aingie ndani yangu, alikuwa anataka aingie ndani ya mtu mwingine, amtumie alete message ya kanisa. Ikawa moyo wake hauko sawa. Nikajaribu kuomba ikashindikana. Akaniambia itabidi nikutumie wewe, sababu hii imeshindikana. Bwana asifiwe. Ninazungumza juu ya kutokujiandaa moyoni, kuingia kwa ibada kawaida. Alibidi anitumie mimi, nikasema kile alikuwa nataka na tukamaliza, na akaniambia sawa, nimeridhika. Nazungumza juu ya kanisa. Kila mtu alikuwa kwenye maombi. Unajua Roho Mtakatifu akija hakuna mambo ya time, anavunja program za kanisa. Bwana asifiwe. Huwa anavunja program za kanisa. Maana yeye ndiye mwenye masaa, yeye ndiye mwenye miaka, yeye ndiye mwenye miezi, yeye ndiye mwenye siku, mpaka kusudi lake litakapokamilika. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea kama ndimi zilizochanganyikana kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kila mtu akajazwa, watu wote 120, kila mtu akaanza kuongea kwa lugha zingine. Inawezekana kama moyo wako uko sawa. Bwana asifiwe. Ninakumbuka mwaka wa 2019 na mwaka wa 2018 nilikuwa namuomba Mungu ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa natamani kuongea kwa lugha. Na tulikuwa ndugu watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Martin, kulikuwa na mimi Godfrey, alikuwa na mwingine anaitwa Eric. Eric alikuwa ni mtu wa mwilini. Nilikuwa najua huyu mtu wa mwilini ni vigumu sana kupokea. Tulikuwa tunaomba na yeye, lakini nilijua huyu kupokea itakuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwilini. Lakini Martin alikuwa ni mtu wa rohoni. Alikuwa akianza kuworship, anapiga magoti, anamlilia Mungu. Na siku moja nikamwambia Mungu, tulikuwa kwenye maombi ya jioni, nikamwambia Mungu, usinijaze mimi kwanza, mjaze Martin kwanza. Hiyo siku nikalia mbele za Mungu, nikamwambia jaza Martin. Martin akajazwa. Nikasikia akiongea na zile lugha. Nikamwambia Mungu, kesho ni siku yangu. Kumtakia mwingine apokee kwanza kutakufanya the next day ni wewe. Na nilikuwa nina mbinu zote za kujinyenyekesha akija aweze niacha. Tulikuwa tunapiga magoti, tunalala chini, tunamlilia Mungu. Siku ya pili nikajua kwenda mbele za Bwana, nikajinyenyekesha, nikitumia maneno yale yale. Mungu ulimjaza Martin, na mimi leo Baba ni siku yangu. Nikamlilia Mungu, nikasikia rabo shakanta ya mama Mazaya ikaingia, kwa sababu moyo wangu ulikuwa unatamani. Nataka moyo wako utamani. Watu hawa mioyo yao ilikuwa inatamani. Kwa sababu Eric alikuwa ni mtu wa mwilini, nikajua huyo sitaombea, itakuwa ngumu sana.
Bwana asifiwe. Na kile kilikuwa kinafanya awe ni mtu wa mwilini, kuimba anaimba na dhambi anafanya. Kila akishika maiki hivi, alikuwa anashika maiki hivi, anashikisha kanisa kwa lugha. Lakini akitoka hapo, wewe ni mtu mwingine. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu mwingine sana. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo
Nikimalizia, maandiko inasema wakajazwa, wakajazwa. Ninasimamia hilo neno kwa sababu ndani ya kujaa magugu kuna kutakaswa kwanza, kuna kupata. Anaweza kuja manabii wakafunguliwa leo, huduma zikafunguliwa leo, ukaona ishara na miujiza. Anaweza kuja leo watu wakapewa karama za utajiri, roho ya ming'ang'ano ikatoka. Hakuji tu kwa sababu ya Injili, anakuja, anaweza kuja akaponya ndoa za watu, anaweza kuja maisha ya